Bwana Yesu apewe sifa kwa ajili ya neno lake. Asante Mungu kwa kutupa nafasi na mwalimu wetu na walimu wote wanaotuongoza kumjua Mungu na mwanawe Yesu Kristo. Mungu atusaidie kusikia vile anavyotaka, atupe neema ya kuyashika yote atakayo ndani ya kitabu hiki. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina. Karibu ndugu zangu, leo ni utangulizi wa kitabu cha Yuda, lakini kabla ya kusema nitasema kuna semina inaendelea. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Semina imeanza tarehe 21 mwisho tarehe 27 Julai mwaka huu, na inaanza saa 11 jioni mpaka saa 2 usiku, na kanisa ni sehemu ni kanisa la Maisha ya Ushindi VLC External Mabibo, na wote mnakaribishwa jamani, hakuna kiingilio chochote. Kutakuwa na mtumishi wa Mungu mwenyeji ni John Said Bagenyeka, na atahudumu pamoja na Henrik Mruma, na atakayefundisha na kuimba Mwalimu Ambwene Mwasongwe. Mwenyezi Mungu awape kibali, Mwenyezi Mungu awaongoze kwa Roho wake, akakutane na mahitaji ya wote watakaohudhuria. Mungu awabariki na Mungu awasaidie. Karibuni ndugu zangu, tuendelee na utangulizi wa kitabu cha Yuda siku ya leo. Utangulizi kitabu cha Yuda, waraka wa Yuda. Huyu ni Yuda yupi? Ni mdogo wake wa nne wa Yesu. Baada ya Maria kumzaa Yesu, alizaa tena watoto wa kiume karibu wanne na wa kike wawili. Kuna Yusufu, Simoni, Yuda na Yakobo. Kwa nini anaandika huu waraka? Kwa sababu ya mambo makubwa yaliyotokea. Walimu wa uongo wakaingia kanisani na kufundisha fundisho potofu. Hilo fundisho likasababisha watu kuanza kuchukulia kwa urahisi neema ya Mungu, kuwa Mungu ni mwema, hawezi kutupeleka jehanamu. Kwa sababu ya neema ya Mungu hawahitaji kutenda chochote na wataingia mbinguni kwa sababu ya neema. Pia walifundishwa Yesu sio njia pekee ya kwenda mbinguni, njia ziko nyingi ikiwemo ya Yesu. Wakamsyncretize Yesu kuwa ni njia kama zingine za kwenda mbinguni. Kwa kawaida ukibadilisha msingi wa imani, kila kitu kinabadilika. Kwa sababu hiyo, Yuda akiongozwa na Roho Mtakatifu akaamua kuandika waraka wa kuwaonya. Ni moja ya nyaraka zilizopuuzwa, lakini ni waraka wenye maonyo makali kwa Mkristo aliyeokoka juu ya hukumu ya Mungu. Kuwa hukumu ya Mungu si tu kwa aliyeokoka, hata kwa asiyeokoka. Mungu ni mkali, anaua, anaadhibu, hachukulii kiurahisi dhambi. Hata neema aliyetupa ni neema inatuokoa, lakini haitufanyi tuwe wazembe na kufikiri ile neema itatusaidia kwa maisha yetu yanayoendelea. Sisi tuna upande wetu wa kutunza neema. Mungu anatoa neema, sisi tunatunza. Tukiipoteza, tukiiharibu, tutahukumiwa na hukumu itakuwa kali zaidi kuliko aliyepewa, kuliko asiyepewa. Waraka unagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 16, anaelezea hatari anayoweza kuipata mtu ambaye ameathirika na fundisho hilo la walimu wa uongo. Sehemu ya pili, mstari wa 17 mpaka 25, hatua za kufanya ikiwa umeathirika na fundisho potofu. Hatari ya kwanza ya fundisho potofu. Tamko la imani hiyo hubadilisha fundisho, msimamo, mtazamo na hata msisitizo wa imani. Tamko la namna hiyo hubadilisha fundisho, msimamo, mtazamo na hata msisitizo wa imani. Hawa watu waliathirika mwenendo wao, na Yuda anawaambia kuwa mwenendo wao ndio ule ambao Mungu alishawahi kuwaadhibu Israeli wakiwa jangwani baada ya kuwaokoa. Hivyo nao wataangamia ikiwa wataenda na mwendo huo. Na sio Israeli tu, hata malaika walio watukufu kuliko wao walitenda dhambi ya zinaa, wakaacha makao yao ya asili, wakawawakia tamaa, wakafanya matukio yasiyo ya asili yao, na Mungu akawafunga kwenye vifungo vya giza. Mungu ameumba malaika ni gredi ya pili ya utukufu tokea kwake yeye, ndiyo maana kutokea kwake yeye ndiyo maana wana akili, wana uwezo, wana nguvu, wanatuzidi wanadamu karibu kila kitu. Tunafuatia sisi, halafu wanakuja wanyama. Hakuna kitu Mungu anachukia kama hizi rank kufanya mambo nje ya asili yao. Mfano tendo la ndoa, mwanaume kufanya Na mwanaume mwenzake anafanya nje ya asili yake, au wanadamu kufanya tendo la ndoa na wanyama au kiumbe nje ya mwanadamu ni dhambi ambazo Mungu anazichukia. Anaelezea pia Sodoma na Gomora na Israeli dhambi zao, kupoteza upendo, kutomwamini Mungu, wakanungunika, walitamani mabaya, waliabudu sanamu. Kuokoka sio kinga kama hatutaenenda vile Mungu anavyotaka. Dhambi nyingine walizotenda ni kufanya zinaa nje ya asili yao, na hawa ni watu waliookoka. Mwenendo ukishabadilika, na tunaposema mwenendo huwa unabadilika kuanzia ndani. Mtu anaweza hazini nje, lakini ndani mwenendo wake umebadilika, na hapo ndipo ndiyo tabia yake itabadilika. Utaona tabia tatu: tabia ya Kaini, hasira; tabia ya Balaamu, tamaa ya pesa; tabia ya Kora, kiburi, madaraka. Na tabia hizi zitavuta dhambi zote. Pia jambo jingine litakalobadilika ni mazungumzo, kujisifu, kukosoa wengine, wenye maneno mengi, dharau, wajuaji. Wanataka kuonekana wao mbele za watu. Jinsi ya kuwasaidia walioathirika na fundisho potofu lisiwakute. Sorry, jinsi ya kuwasaidia wasioathirika na fundisho potofu ili lisiwakute kama surprise, kwa sababu manabii walitabiri na mitume walishaonya. Kwa kuzingatia walivyotabiri manabii na walivyoonya manabii. Amini, walivyotabiri manabii na walivyoonya mitume. Kabla ya kuwasaidia waathirika na fundisho potofu, kwanza mtu anatakiwa kujijenga kwa imani, kuwa na upendo na kuwa na tumaini na kushikilia msingi wa imani. Makundi matatu ya waathirika na fundisho potofu huathiriwa na mental doubt. Wasaidiwe kwa upendo, tumaini na imani, kuwaonyesha na kuwafundisha. Wengine waliotumbukia kabisa waokolewe kama kuwatoa kwenye moto. Waliochafuka kama nguo iliyotiwa najisi waokolewe kwa kuwakumbatia na kuwarudisha, wasitupwe. Mungu anao uwezo wa kukutunza. Mungu anapotutunza nasi tuna upande wetu wa kujitunza. Jambo moja la kuweka sawa ambalo Yuda ameliongea na nukuu, watu hawa wana maneno mabaya, maneno magumu, hata wamefika mahali wanayatukana matukufu ya Mungu, hata mambo wasioyaelewa. Anatoa mfano wa malaika Mikaeli mwenye utukufu kuliko wao, wametuzidi kwa uwezo, na hawa malaika hata mapepo yanatuzidi kwa uwezo, lakini uwezo malaika wa nuru ndio kuzidi. Wana akili nyingi sana na nguvu sana, lakini pamoja na nguvu na utukufu wao hawajawahi kukosea kiasi ambacho walimu wa uongo wanakosea. Mikaeli alipotumwa na Mungu kumzika Musa, Mikaeli alipofika kwenye maiti alimkuta shetani. Wakaanza kubishana, kila mmoja akimtaka Musa. Mikaeli hakuthubutu kumshtaki shetani, bali alikata rufaa kwa kumwambia Bwana na akukemee. Mikaeli hakuchukua jukumu mkononi kwa sababu ametumwa na Mungu au kisa ni mwenye nguvu. Moja ya kitu kinaniogopesha sana ni huu mstari. Ninatamani ningepata muda kuelezea. Ni kweli Yesu alipokuja akasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, mtakula vitu vya sumu havitawadhuru. Sisi tumevichukua ile mamlaka na bahati mbaya tumeileta midomoni kwa kusema zaidi, hatujaipeleka kwenye visigino vyetu. Mara nyingi tunapokutana na mashetani huwa tunakemea na huwa yanatoka kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ila kuna tatizo. Ukisoma huu mstari ukitaka kujifunza, tunapomkemea shetani, hebu jisikilize kama vile sisi tuna nguvu ya kumtoa, kumharibu, kumfunga na kumhukumu shetani. Sijui kama unanielewa hapa. Ukimkuta mpendwa anavyokemea na kufunga na kubomoa na kutupa kuzimu kama vile sisi tuna nguvu. Mikaeli alikuwa na nguvu ya kugombana na shetani na kumshinda. Alikuwa na uwezo wa kusema lolote, lakini alikumbana na hali asiyoielewa. Alisema Bwana na akukemee. Nachotaka kusema ni kuwa kuna unyenyekevu tunatakiwa kuwa nao, japo tumepewa mamlaka ya Yesu, bado jina la Yesu nguvu za Mungu, lakini Mungu tu ndiyo mwenye nguvu ya kufanya hivyo. Sisi kwenye vinywa vyetu nafikiri tunahitaji tutumie kauli ya kuapisha kwa jina la Yesu, na sielewi hii yatoka pepo tumeitoa wapi. Lakini kuna namna tunatakiwa kumshinda shetani kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Nashindwa kuweka vizuri maneno yangu, lakini kuna kitu tunapaswa kujifunza hapa. Pamoja na nguvu zake, Mikaeli hakuthubutu kusema na kukemea, ila alisema Mungu na akukemee.
Na shetani aliachia ule mwili na Mikaeli akauzika. Ni sawa tunavyosema kwa mamlaka ya jina la Yesu, lakini natamani ile mamlaka tuitumie tukinyenyekea na kujificha nyuma ya Yesu, halafu Yesu tumwache ashughulike na hayo maroho ili sisi tuwe salama. Kuliko tunatumia jina la Yesu lakini tunakuwa sisi tumeweka kifua mbele, halafu jina linafuata. Natamani tuliweke jina la Yesu, mamlaka na ukuu wa Yesu mbele, halafu sisi tukiwa tumejificha nyuma ya Baba yetu, mfalme wa wafalme, kwa sababu kuna mambo bado hatuyaelewi bado. Mungu atusaidie. Ni mada ngumu kidogo, lakini natamani alichokifanya Mikaeli, alichokisema Yuda, tukielewe, huenda tutakuwa salama zaidi. Jambo la mwisho kabisa, huwa pia naogopaga nikisoma hiki kitabu. Sisi ambao tumepewa nafasi ya kufundisha wengine, sisi wote tunaofundisha neno la Mungu, naomba nijitetee kidogo na niwatetee walimu wote, huwa tunakosea. Jambo lolote nitakalokufundisha ambalo hutalikuta kwenye Biblia, lifute, achana nalo. Vingine chochote nitakachokufundisha ambacho kinakubaliana na Biblia kishike. Sisi walimu tunaweza tukaelezea tofauti. Biblia haikosei. Hivyo ukiwa kwenye grupu kama hizi, tunaposoma neno, unapojifunza, usalama wako uko zaidi kwenye Biblia. Ndio maana huwa sipendi mtu anayemsikiliza mwalimu na hasomi. Soma haya mafafanuzi ni ziada ya kukusaidia kuelewa. Kwa sehemu yangu ili niwe salama, naomba nikuambie hivyo, kwa sababu hutaelewa vyote. Hatuelewi vyote, nitarudia, kwa sababu hatuelewi vyote, hatujui kila kitu, lakini Mungu anatupa neema. Hivyo moyo huo wa kunyenyekea ubebe, usije ukajifanya wewe ni mwamba ukaenda kujigamba mahali. Elewa chochote utakachokuwa unafundisha utahukumiwa. Anayejua mengi atahukumiwa katika mengi. Heri tusiwe walimu wengi, kwa sababu tutahukumiwa pakubwa zaidi. Mungu atusaidie. Sijui kama nimeeleweka, na kuombea Mungu tuelewe nini nilichokisema, na kuombea kwa Mungu uelewe nini nilichokisema hapa, na ubarikiwe sana. Amen. Asante Mungu, tunaomba zaidi uzidi kuwaongoza walimu wetu na uzidi kuwafundisha zaidi kwa ajili ya roho zetu, kwa kuwa nguvu na uwezo na utukufu ni wako sasa hata milele. Amin. Ndugu zangu, mwisho wa utangulizi wa kitabu cha Yuda. Karibuni darasani kwa kusoma. Mungu awabariki. Tukutane tena kwa kitabu cha mwisho cha Ufunuo.